Mtu mmoja maarufu sana, maarufu sana sana sana. Huyo mtu kuna jambo limemtokea na yumo kwenye hiyo laini ya watu ambao nyota zao zilikuwa zinashuka, lakini huyu kushuka kwake sio kuporomoka kwa kile kipaji anachokitumia, bali nimeona shambulizi, nimeona kuna shambulizi. Na kwa sababu hili jambo ni la ulimwengu wa roho, maana yake kama hawataomba ndugu na watu wote wa karibu ikiwemo na sisi, linaweza likatokea na likatimia. Bwana asifiwe sana. Nimemwona mtu maarufu, na naposema umaarufu nazungumza mtu anayezungumza sana kwenye midomo ya watu. Unajua, unaweza ukawa unajulikana lakini uzungumzwi zungumzwi. Yeye anazungumzwa zungumzwa, ni msanii. Bwana asifiwe sana. Ni msanii. Wakati maandiko yanasema, wakati unapoona kuna amani, kumbe hakuna amani. Kwa hiyo sijajua kama yeye kwenye mtazamo wake anaweza akawa anaona kilichoandaliwa mbele yake. Bwana asifiwe sana. Na leo ni tarehe ngapi? 21 mwezi wa 4. 22. 22 mwezi wa 4. Inabidi nikaangalie kwenye unabii niliotoa mwaka jana ilikuwa tarehe ngapi? Maana miongoni mwa hizi tarehe siku ambayo hilo jambo limeandaliwa lina namba miongoni mwa hizi tarehe. Kama sio za leo, basi ni za siku hiyo ambayo nilitoa unabii huo kwa mara ya kwanza. Nimeona shambulizi, target, shetani amemtarget. Na lengo la shetani ni kumuua kabisa, sio la kusema amtikise tu amuue, lakini kama Mungu itampendeza anaweza akamsaidia avuke hapo. Haleluya. Haijalishi ni wa mataifa, lakini Mungu ni wa wote wenye mwili. Kwa hiyo kama Mungu ni wa wote wenye mwili, maana yake hata yeye ni Mungu wake, ndiye aliyempa nafasi ya kuishi, ndiye aliyemfanya mpaka leo awepo. Bwana asifiwe sana. Niona msanii, ni msanii maarufu sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sio kwamba ninapozungumza hivi simjui ni nani. Ninajua. Lakini najua nikisema moja kwa moja kuna uwezekano wa kwamba taarifa itakapofika machoni pake na machoni pa ndugu wa karibu, wanaweza wakaona nimeongea tu, na ikitokea imetokea, naweza nikaonekana kama mimi Na mimi nahusika. Shetani ametega mtego mahali. Kuna mahali kamtega. Kwa hivi ninavyoongea na wewe, shetani ameshaandaa mtego katika ulimwengu wa roho. Lakini anautega lini na saa ngapi? Bado liko mikononi mwa Mungu mwenyewe na shetani, lakini shetani ameshamwazia wazo baya. Haleluya. Kwa hiyo kuna jambo mbele. Mwaka jana niliongea kwa udogo kwa sababu nilikuwa najua halijakaribia. Lakini mwaka huu naliongea kwa sababu ninaona siku zazidi kwenda. Kwa hiyo hii nalolizungumza saa hizi ni sensitive kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu huyu mtu akipigwa, wamepigwa wengi. Shetani akimwangusha huyu, ameangusha wengi sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo ndio hivyo. Ombea ni msanii. Ni msanii ambaye anafanya mambo ya kitaifa, kimataifa, mataifa sana. Hayumo sana kwenye mambo ya dini dini. Lakini ametagetiwa. Bwana asifiwe sana. Na sio peke yake. Hayuko peke yake, lakini huyu si maarufu. Ndio maana nimemzungumzia, lakini hayuko peke yake. Na wako wengine pia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wengine hatuwezi kuwaambia kwa sababu utaonekana kama mchungaji wa vifo tu. Kila kitu unasema wewe anakufa. Bwana asifiwe sana. Watasema huyu mtumishi hana kazi nyingine ya kufanya. Ni kuwaambia tu watu utakufa kesho, utakufa kesho kutwa. Haleluya. Haleluya. Wengine tunawaombea wenyewe. Naomba kubeba tu Mungu mtetee. Moja ya vitu ambavyo vinaweza vitatokea mwaka huu, Mungu atoe neema. Yule msanii niliyemzungumza mwaka jana sana, huu ndio mwaka wake. Mnaukumbuka unabii wa mwaka jana kuhusu msanii? Niliuzungumza karibu mara ngapi? Kuna msanii maarufu nimemuona ambaye anategemewa na watu wengi wengi tu. Nimeuona mwisho wake umefika. Na mwaka huu ndio mwaka ambao jambo limekusudiwa kwamba mipaka imewekwa, yani huu havuki. Kwa hiyo neema ya Mungu imsaidie kwa sababu ana familia, anahitaji na kuwepo kwenye familia yake. Kwa kuna vitu ambavyo vipo, havipo katika mwanga ambao watu wanafikiria. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe.